Tangu jadi ukunga umekuwepo, wakunga wakiwasaidia kina mama kujifungua mara kwa mara nyumbani kwao. Ila miaka inapozidi kusonga, wakunga wa zamani wanawapisha wale waliosomea shughuli za uzazi katika vyuo rasmi.
These days we've trained them to be referral agents. They walk with the mother to the hospital and we allow them to be their partners where the partner is not there. And it has been good. They have appreciated the work.
Utafiti unaonyesha kuwa kina mama 362 hupoteza maisha kati ya kina mama 100,000 wanaojifungua, hii ikidaiwa kutokana na upungufu wa wakunga wa kuwasaidia wanapojifungua.
We need that preconception care as a package for our communities so that we are sure that the outcomes are going to be good. When we have good preconception care, what will you gain? We will reduce the preterm babies. Now the stillbirths which are macerated will also reduce.
Wakunga wameombwa kuwezeshwa na serikali katika kupata mafunzo maalum na pia misaada ya kifedha itakayowawezesha kuokoa maisha ya kina mama na watoto.
Waangalie kabla mimba haijakuja, ndio tusikuwe na mimba mingi za kupotea. If you ask Dr. Andamola, he will tell you 30 million pregnancies are acquired every day and only 19 ever see the light of day. What happens to the 11 million?
Empowered midwives who not only are trained, but are motivated, deployed in environments where their skills are valued and they themselves can contribute to decision making, will not only impact the delivery of healthy babies and safe mothers, will impact the quality of life of societies as a whole.
Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kwa upande wake alisema kaunti yake inaendelea kuwekeza kwa wakunga ili kuimarisha sekta ya afya katika kaunti hiyo.
The county government has also invested in the training of midwives to update their knowledge and skills in handling basic emergency, maternal and newborn care.
Kwa sasa utafiti unaonyesha kuwa kuna upungufu wa wakunga 900,000 duniani na hivyo kuna athari zaidi ya kina mama wengi kupoteza maisha pamoja na watoto endapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Robi Omondi, K24, saa 1.